Habari iliyopo hapa ni ya Hamisa Mobetto pamoja na Aziz Ki. Nimesikia watu wengi sana wanazungumzia kuhusu Mobetto, Mobetto, Aziz Ki, Aziz Ki, lakini tu mimi nataka niwaulize, hivi Mobetto mnamjua vizuri? Sasa nataka nizungumzie pande zote mbili. Nitazungumzia Mobetto mwenyewe, alafu vile vile nizungumzie na Aziz Ki mwenyewe. Lakini kabla sijazungumza Aziz Ki, inabidi niwape kidogo kuhusu Mobetto. Huyu ni Mobetto wa Vunja Bei, huyu hapa ni Mobetto wa Platnumz, lakini pia ni Mobetto wa majitu kibao sana, tena watu wenye hela, akiwemo na Rick Ross. Ehe, sasa lakini watu wamemshtumu sana Mobetto kwamba ndio mtoto anaonekana kwamba labda ana tabia mbaya na nini, hawezi kutulia na mambo kama hayo. Hivi nyinyi background ya Aziz Ki mnaifahamu vizuri? Niwaulize. Aziz Ki watu wanamjua tu kwa yule baby mama wake huyo huyo tu, lakini Aziz Ki mmemwona tayari ameshakuwa na meno 36, 42 mdomoni, lakini hakuna mtu ambaye anamjua. Kwanza tu kijana kama yule aenda akapate mtoto katika ujana bila kuwa katika njia ya halali, na maanisha njia ya ndoa, ina maana kuna mambo mengi sana yamepitikana hapa kati. Na kwenye upande wa soka jina linakuwa superstar, alafu matotos wanakuwa wanakuja wengi, hasa huko kwao huko. Hivi mna uhakika kwamba ni yapi yaliyotokea? Sasa fuatilieni vizuri, lakini kama hamjapata subirini ni kujuzeni kuhusu jamaa. Nyinyi hamjui, pengine ana watoto zaidi ya hao ya huyo mmoja, pengine ana wengi, na hawa wote na hao mademu wote. Sasa hivi wameshaanza kujitokeza, wanasema kwamba huyo binti msimsemei maneno mengi na nini, msimonei. Azizi mwenyewe si mdogo. Kwa hiyo mkisema kwamba Hamisa Mobetto atamsumbua sana Aziz Ki, mmejichanganya. Habari ni kwamba Aziz Ki mwenyewe atasumbua sana Mobetto.